Karibu sana wana michezo hapa Cawabe Media, tunajadili taarifa za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania. Lakini kubwa zaidi ni ile michuano ya CHAN ambayo imeanza kutimua vumbi Agasti 2 mwaka wa 2025 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Abu Bakri mwana wa Juma Juma Abu Bakri, nitakuwa naye Ernest Singano kwa ajili ya kuzidavua na kuzichakata taarifa za kimichezo Jumatatu leo shehe wangu.
Ikiwa ni Jumatatu tulivu kabisa.
Blue Monday.
Mwezi Agasti.
Burudani kabisa.
Tumekutana kwenye kijiwe cha michezo.
Kabisa. Yapo mengi sana ambayo yametokea weekend hii, lakini moja kati ya jambo zito ambayo limetokea ni ile michuano ya CHAN. Ufunguzi wake rasmi kabisa ulifanyika Agasti 2. Tulianza kushuhudia mambo mbalimbali huko nyuma, hamasa zikiwa nyingi sana kuelekea huu ufunguzi wa CHAN na hatimaye ikafunguliwa rasmi kabisa 2025. Kipi hasa kilichokuvutia kwenye ufunguzi wa michuano ya CHAN kwa mwaka huu hapa nchini Tanzania, ikiwa ni mara ya kwanza tukiwa tuna host michuano hii ya CHAN na tuna host majirani zetu Uganda pamoja na Kenya?
Of course, cha kwanza tumeandika historia kama Watanzania kupata bahati ya kuhost mashindano makubwa kabisa na kupata bahati. Yapo mataifa mengi ambayo yalihitaji kupata ufunguzi kama huu, lakini imekuwa kwetu sisi Tanzania kupata bahati ya kupata ufunguzi wa mashindano ya CHAN mwaka 2025. Kwangu nadhani yalikuwepo matukio mengi sana ambayo yalinivutia, haswa ni kwa namna ambavyo matukio mbalimbali, hasa tumeona kwa namna ambavyo watu waliitika, lakini pia viongozi mbalimbali kwa namna ambavyo walijitokeza. Kubwa zaidi watu walikuwa na hamu ya kuona ni kwa namna gani ambavyo ni ufunguzi wa namna gani, lakini pia kwa namna gani ambavyo utakuwa ni namna ambavyo watu wamejiandaa kwa namna ya kukusanyika. Lakini kwangu zaidi ilikuwa ni tukio ambalo limenifurahisha ni kuona Watanzania wamejitokeza kwa wingi na kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kuisapoti timu yao ya Tanzania. Kwangu mimi nadhani ndio limekuwa tukio kubwa sana, mwitikio wa watu katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Sawa, tukija kwenye mechi yenyewe Tanzania dhidi ya Burkina Faso, tukaibuka na ushindi wa goli 2-0. Tumeshuhudia Mohamed Hussein akiingia kambani, lakini goli la kwanza likifungwa na Abdul Suleiman Sopu. Kwenye ule mchezo wa kwanza wa makundi, kundi B kati ya Tanzania dhidi ya Burkina Faso, kiwango cha timu ya taifa ya Tanzania umekionaje? Pre-season imelipa kwa timu yetu?
Well, kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema kwamba pre-season imelipa. Kwangu mimi naona ni Taifa Stars ambayo imebadilika sana, utofauti na Taifa Stars ambayo watu walikuwa wanaipigia kelele miaka ya nyuma. Timu ipo chini ya mwalimu Morocco, lakini ipo pia chini ya mwalimu Mgunda. Kwangu vijana naona wameimprove kwa kiasi kikubwa sana. Utaona kuna namna ambavyo timu ya taifa inacheza, mechi inamalizika, unakuta tumepoteza, lakini lawama nyingi zinakuwa ni kwa wachezaji, lakini pia kwa makocha. Kwangu mimi nadhani hii pre-season ambayo tumeiweka kwa ajili ya maandalizi ya CHAN na tumepata nafasi ya kucheza mechi kadhaa za kirafiki, mechi ambazo tumeshinda. Kwangu naona vijana ambao wamedevelop sana. Utatazama mechi ambayo dhidi ya Burkina Faso, mechi ya kwanza kabisa ya ufunguzi, tumefanikiwa kupata ushindi wa magoli 2. Utaona kwa namna ambavyo timu inaanzia kucheza kuanzia nyuma kwa Yakubu Suleimani, tazama Ibra Baka, lakini pia Dickson Job, ile chemistry ambayo inaonekana. Lakini eneo la katikati Yusuf Kagoma, Mudathir Yahya, angalia kijana bwana mdogo Abdul Suleimani Sopu, namna ambavyo alikuwa hapati nafasi katika kikosi cha Azam FC, majeraha alikuwa amemwandama, lakini hivi sasa tunaona ni yule Sopu ambaye amerudi katika kiwango chake. Utatazama mtu kama Idi Suleiman Nado ambaye alikuwa na mwendelezo mzuri sana kuanzia mechi za kirafiki ambazo zimechezwa kule Arusha, zile mechi mbili alikuwa na kiwango kizuri sana. Hiyo performance ameichukua akaikopi katika mechi ya kwanza dhidi ya Burkina Faso. Ni Idi Nado yule yule ambaye tunamjua ambaye yupo katika kikosi cha Azam FC. Ni Idi ambaye amedevelop sana. Unaona hata performance yake mchezo wa kwanza dhidi ya Burkina Faso, lakini mtazame mtu kama Sopu, mtazame mtu kama Clement Mzize ambaye alikuwa na mchango mkubwa sana katika mechi dhidi ya Burkina Faso. Goli la kwanza anaingia katikati ya boksi, anachezewa mazambi, tunapata penalti, Abdul Suleiman Sopu anafunga. Yaani ni vijana ambao wako physically muda wote. Kwa hiyo tunaiona ni Taifa Stars ambayo imedevelop kwa kiwango kikubwa sana. Well, pongezi kubwa sana kwa mwalimu Morocco pamoja na Juma Mgunda, lakini pia benchi la ufundi lote. Ukimtazama mtu kama Julio Kiwelu yupo ambaye kwenye pia benchi la ufundi, kazi kubwa sana ambao wameifanya kwa vijana ambao wa Taifa Stars. Nadhani kuna namna ambavyo hata mashabiki na Watanzania kwa ujumla Wanaiangalia Taifa Stars kwa jicho la kiutofauti sana. Unasema mtu anakaa utajiuliza, hii ndio Taifa Stars ambayo tunaijua. Na hata mimi na wewe Abu tulipata nafasi ya kutangaza mechi ya Taifa Stars hapa, tukaona tukajiuliza tulikuwa kama tunaona mshangao.
Ndio.
Ni Taifa Stars ambayo imekuja kiutofauti sana. Sijajua ni hamasa za nje ya uwanja ambazo zimewekwa. Tunajua kuna hamasa nyingi sana zimefanywa, Samia Suluhu Hassan, lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anamzungumzia Samia Suluhu Hassan, lakini pia viongozi mbalimbali nje ya uwanja, hamasa zilikuwa kubwa sana. Sidhani kama hamasa ndo zimepelekea kwamba Taifa Stars wawe na performance nzuri, inaweza ikapelekea kwa namna moja ama nyingine, lakini pia pongezi kubwa sana kwa benchi ya ufundi, wamefanya kazi kubwa sana kudevelop timu ya Tanzania.
Sawa, kwenye ule mchezo wa ufunguzi wachezaji wengi wa Tanzania walionyesha kiwango kizuri, lakini mimi moja kati ya wachezaji ambao walinivutia ni Clement Mzize, Idi Nado, Mudathir Yahya pamoja na Faisal Salum, especially kwenye eneo la kati kwenda mbele. Kwa performance ambazo wameonyesha hao wachezaji, kwa upande wako labda tuliona man of the match amechukua Faisal Salum. Ingewezekana tungeona hata kama ingekuwa tunasema kwamba man of the match apewe mmoja, basi hao wachezaji wote wange deserve kupewa man of the match.
Of course hata ile mechi namna ambavyo unaiangalia, mimi mwenyewe nilishangaa kwa nini Faisal Salum alipata man of the match. Kwa sababu tazama wachezaji wengi wa Taifa Stars, mtazame mtu kama Yusuf Kagoma pale kati, namna ambavyo amepachafua. Ni mchezaji ambaye alikamata dimba la kati, alicheza kwa umakini wa hali ya juu. Mimi mchezo unatamatika, Faisal Salum anatangazwa kuwa man of the match. Mwenyewe nilishangaa ni kwa nini Faisal Salum. Wapo wachezaji wengi ambao walionyesha performance nzuri sana. Kwangu mimi mchezo unamalizika, mimi mchezaji bora kwangu ni Yusuf Kagoma kwa sababu ni mchezaji ambaye alizima sana. Unaona kwenye migusano ile anafika, lakini anakaba kwa wakati, namna ambavyo amelikamata dimba, anachezesha timu. Kwangu mimi Yusuf Kagoma ndo alideserve kuwa man of the match. Muuliza swali kwa namna ambavyo kama kweli kila mchezaji alitamani angekuwa anapata man of the match, of course kila mtu angekuwa man of the match kwa aina ya wachezaji ambao umewataja. Ni wachezaji ambao yani Taifa Stars wachezaji wote yani waliingia kwa namna ambavyo kama mechi walikuwa wanaitaka kwamba bwana leo kazi kazi. Utazama mtu kama Clement Mzize, Yusuf Kagoma, takriban wachezaji wote ambao walionyesha performance nzuri sana. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani mchezo ule hata kamati ambayo imemchagua man of the match sijajua alizingatia kigezo gani, lakini kulikuwa kuna utata sana kwa namna ambavyo ya kuchagua man of the match kwenye ule mchezo Tanzania dhidi ya Burkina Faso.
Sawa, lakini hapa ni msimamo wa kundi B ambapo Tanzania yuko nafasi ya kwanza akiwa na alama 3. Jana walicheza Madagascar na Mauritania, walitoka sare, na Madagascar kwa nafasi ya pili akiwa na alama 1, Mauritania kwa nafasi ya tatu akiwa na alama 1. Central Africa Republic wao wako nafasi ya 4 Afrika ya Kati wakiwa na alama 0, pamoja na Burkina Faso ambao wao wako nafasi ya 5 wakiwa na mchezo mmoja na alama 0 ambao tumewafunga. Lakini majirani zetu jana kwenye kundi A inazungumzia Kenya, wao walikipiga na DRC Congo na Kenya walitoka na ushindi wa goli 1-0, na hivyo Kenya kuwa na pointi 3 ambazo zimeipeleka nafasi ya pili kwenye kundi lao A, wakati nafasi ya kwanza akiwa Morocco ambaye yeye amecheza mchezo mmoja akiwa na pointi 3, na Morocco yeye pia alishinda, alicheza na Zambia na akashinda.
Of course.
Alicheza na Angola akashinda. Kwa hiyo hapo Morocco ndio anaongoza kundi A akifuatiwa na Kenya, alafu Zambia, Congo pamoja na Angola, ambao hizo timu tatu zilizobakia chini zina alama 0, Morocco 3 pamoja na Kenya 3. Sawa, tukitoka hapo bana tuende kwenye swala zima la usajili. Tumeshuhudia vilabu hivi viwili vikiendelea kushusha nondo juu ya nondo, ambapo Young Africans wamemtangaza Doumbia kama mchezaji wao mpya ndani ya hiko kikosi, na huyu anasifika pia kwa kucheza nafasi zaidi ya moja. Kuja kwa Doumbia ndani ya kikosi cha Young Africans ni wazi kwamba Young Africans hawana mchezo, hawataki masiara, wamepania msimu ujao kwenye mashindano yote ambayo watakaoshiriki.
Yes, Young Africans wamefanikiwa kuinasa saini ya Mohamed Doumbia, miongoni mwa namba 6 nzuri sana ama miongoni mwa sajili bora sana ambazo amezifanya Young Africans. Yes, ni mchezaji ambaye hajaimbwa sana kwa namna ambavyo dirisha la usajili linaanza. Utatambua kwamba ni mchezaji wa kwanza kabisa kuwasili katika kikosi cha Young Africans. Baadhi ya mechi ambazo zilikuwa zinaendelea za ligi kuu soka Tanzania, but of course ni mashindano ya mwisho mwisho ama mechi za mwisho mwisho.
Za Young Africans. Mchezaji huyu alikuwa tunamuona katika nje ya uwanja ama jukwani, tunamuona akiwa anazitazama mechi za Young Africans. Ni mchezaji ambaye aliwasili Tanzania mapema sana, lakini Young Africans sijajua ni kwa namna gani wamekuja kumtambulisha mwishoni kabisa. Huyu ni mchezaji ambaye anakipiga katika eneo la kiungo nambari 6. Young Africans wamemsajili na ni raia wa Ivory Coast akiwa na umri wa miaka 26. Huyu mchezaji ana sifa takriban tatu kuu ambazo zinamfanya kuwa ni mchezaji mzuri sana. Sifa ya kwanza ni anapokuwa na mpira. Mohamed Doumbia nimeanza kumfuatilia tangu alipohusishwa na Young Africans kwamba Young Africans wanamtaka Mohamed Doumbia. Mimi nikaanza kumfuatilia kwamba ni mchezaji wa aina gani. Nimemfuatilia, nimegundua kwamba Young Africans wamelamba dume. Wamelamba dume kwa sababu gani? Katikati ya uwanja ni namba 6 ambaye akiwa na mpira ni ngumu sana kumpokonya mpira. Ina maana anapomiliki mali mguuni, mchezaji pinzani ni mgumu sana kumpokonya mpira. Kwa hiyo ni sifa yake moja, ni sifa yake kuu sana ambayo anayo Mohamed Doumbia. Lakini sifa yake ya pili ni namna ambavyo ana press timu, namna ambavyo anakuwa na mpira timu ambayo namna ambavyo anacheza kwenda kupress mashambulizi mbele, ni sifa yake kuu ya pili ambayo anayo kwa namna ambavyo nimemfuatilia. Lakini sifa yake ya tatu ni anapokuwa na mpira mguuni. Anapokuwa na mpira mguuni, ni mchezaji ambaye anapenda sana kupiga.
Ndio.
Nimefuatilia kuna namna ambavyo kama magoli matano manne hivi amepiga bunduki sana, amepiga bunduki za maana. Kwa hiyo Young Africans wamepata mchezaji ambaye atawasaidia sana katika eneo la kati, lakini pia atawasaidia sana katika namna ambavyo ya kuchezesha timu. Kwa hiyo anapokuwa na mpira Mohamed Doumbia anapenda sana kujaribu. Kwa hiyo tulikuwa na wachezaji kama hao Tanzania, design kama akina Jonas Gerard Mkude ni mchezaji ambaye ana kaliba hiyo ya kupiga, lakini tuna mchezaji kama Said Ndemla, ni mchezaji pia mwenye kaliba ya kupiga mashuti. Kwa hiyo anaongezeka mtu kama Mohamed Doumbia katika ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa kweli magolikipa wa Tanzania wajiandae na huyu jamaa.
Ndio.
Ni mchezaji ambaye anapiga bunduki sana za maana. Kwa hiyo Young Africans pale eneo la katikati, namna ambavyo eneo la ukabaji, ni kweli Young Africans wamezamilia kuelekea msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara 2025 2026. Yes, Young Africans hapa mimi nawapigia saluti kwa Mohamed Doumbia.
Simba wamemtambulisha pia Mohamed Bajaber kutokea pale 254, anazungumzia nchini Kenya. Huyu ni kiungo pia wa boli ndani ya viunga vya Msimbazi. Ni wazi kwamba Simba nao pia hawataki masiara kwa sababu wameshusha pia vijana wengi kwa sasa hivi kwenye sajili zao ambazo wamefanya. Ukiangalia wengi bado vijana wadogo kabisa, miaka yao inashawishi kucheza kwa muda mrefu kama wakionyesha kiwango kizuri ndani ya Simba Sports Club.
Mohamed Bajaber kutokea Kenya.
Ndiyo.
Ni mchezaji mzuri sana. Awali mchezaji huyu ambaye alikuwa alihusishwa mara kadhaa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaona pia Kenya wanashiriki katika michuano ya Chani hii. Tunajua na michuano ya Chani inajumuisha wachezaji wa ndani. Kwa hiyo Mohamed Bajaber alikuwa anakipiga Kenya katika timu ya Polisi of course, na amefanikisha timu yake kupata ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu. Mchezaji huyu bwana alitoroka tuseme. Kuna namna ambavyo alihitaji kukipiga Simba. Kwa hiyo anadhani angekipiga katika kikosi cha Chani msimu wa 2025 2026 asingepata nafasi ya kuchezea katika klabu ya Simba. Kwa hiyo hadi nafasi ya mwisho mashindano yanakaribia kuanza, Mohamed Bajaber alikuwepo katika kikosi cha timu ya taifa ya Kenya ambayo kinatakiwa kiwakilishe mashindano ya Chani. Ghafla Mohamed Bajaber tuseme kuna namna ambavyo ilitokea akaondoka kikosini hapo na kwenda kujiunga na kambi nchini Misri, kule na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo ni mchezaji mwenyewe pia alikuwa na hamu sana ya kujiunga na Simba, kwa hiyo mwenyewe pia alikuwa na shauku kubwa sana. Kwa hiyo yes, Simba wamepata saini nzuri sana kwa namna ambavyo nimemfuatilia. Bajaber ni mchezaji ambaye anacheza winga zote mbili, kushoto na kulia, lakini pia ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza namba 10. Tutazama Simba Sports, kuna namna ambavyo mawinga wao kuna mara kadhaa alikuwa anacheza Ladack Chasambi, lakini pia Edwin Balua, lakini pia mtu kama Elie Mpanzu, lakini pia Kibu Dennis. Hawa ni mawinga ambao wapo tofauti sana na Mohamed Bajaber. Bajaber yeye ni winga ambaye anacheza pande zote mbili, lakini pia ni winga atakupa magoli. Tunajua ukiachana na Elie Mpanzu Simba kuwapata mawinga wengine kama Kibu Dennis lakini pia Chasambi ni ngumu sana kukupa magoli, lakini mtu kama Bajaber namna ambavyo anacheza, anatokea pembeni kushoto, lakini pia katikati, ni mchezaji ambaye anakupa assist lakini pia anakupa magoli. Simba pale kwangu mimi ukiachana na mtu kama Elie Mpanzu lakini pia kidogo Kibu Dennis, mchezaji ambaye ama winga ambaye atakupa magoli na atakupa na assist, anaongezeka mtu kama Bajaber.
Ni wazi kwamba Simba, na hii ni chaguo moja kwa moja kabisa la Mwalimu Fadlu Davids, tunaona ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Msimu uliomalizika amefunga magoli 11 akiwa na kikosi cha Polisi Kenya pale, amesaidia timu yake kupata ubingwa. Kwa hiyo unaona ni mchango mkubwa sana ambao alikuwa nao katika timu ya Polisi. Kwa hiyo anaongezeka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Anaenda ukitazama mawinga wa Simba yupo Ladack Chasambi, mara kadhaa amekuwa akipata nafasi duru la mwisho mwisho tunaona hatumuoni katika kikosi cha Simba, lakini yupo pia Kibu Dennis, yupo mtu kama Elie Mpanzu anaenda kuongezeka Bajaber. Kwa hiyo ni wazi kuna ushindani kati ya hawa wachezaji Kibu Dennis, Elie Mpanzu na Mohamed Bajaber. Kwa hiyo kuja kwa Mohamed Bajaber, kwa hiyo ina maana kuna hawa wachezaji imekuwa ni message kwao kwamba anaongezeka mtu ambaye ni bora sana kwetu. Kwa hiyo na sisi tunahitaji namna ambavyo ya kufanya kazi kubwa sana kupata nafasi. Kwa hiyo Simba amefanya saini nzuri sana kwa Mohamed Bajaber.
Hii ilikuwa ni Cawabe Media, YouTube, Instagram pamoja na Facebook, tunapatikana @CawabeMedia. Mimi naitwa Abu Bakri mwana wa Juma, Juma Abu Bakri. Mpaka wakati mwingine.